Doesn't matter what people speak about myself. I will stick to God no matter the circumstances, no matter the result. Hata kama sijibiwi vile nilivyokuwa nataka, hata kama watu wananisema, sitatoa macho yangu kwa Kristo Yesu.
Amen.
Washiriki wengi wanaomba wakiwa na nia mbaya ya kwamba wacha niombe nipate hiki, asipopata anawacha maombi.
Amen.
Kuna watu wanakuja prayers wakiwa na already wako washa conclude what they need.
I want to challenge us. Pray in the will of God. Bwana Yesu asifiwe.
Omba katika mapenzi. Kuomba katika mapenzi ya Mungu inamaanisha ajibu, akose kujibu, anabaki kwa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna wengine wanasema nataka hii ngoma, so nisipopewa hii ngoma sitaendelea kuomba. Sikiza nikuambie, Church of God, upate ngoma ukose kupata, endelea kuomba, maana tunapoomba katika mapenzi ya Bwana, so long as Jehova amekubali maombi yetu, tutaendelea kuomba. Pray in the will of God. Don't pray in your will.
Sasa unapata watu wengi wanaomba alafu wanasema sisi tulikuwa tunaomba. Tuliombana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kitu ambacho nimekuja kuleta, maombi yana hekima. Usiombe bila nini?
Hekima.
Yesu asifiwe.
Listen to this, church. I want to start by saying this. We are living in a world full of distractions, full of demand, and full of spiritual dryness.
We are living in a world
full of distractions, full of demand, full of the pressure. But blessed are those people who will remain connected to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunaishi katika dunia ambao iko na distraction, ni ile hali ya ku
Distraction kwa Kiswahili nini jameni? Uharibifu. Uharibifu. Yaani kitu vitu ambavyo nataka
twist imani yako, itwist macho yako, usiangalie msalaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Now because we are living in this world full of distraction, full of, I'm saying full of distraction, full of demand, full of pressure, full of spiritual dryness. Watu wako katika mwili, watu wanatembea katika mwili, watu wanafanya vitu kimwili, watu wana, yaani unashuka sasa, watu hujui utoe akili yako wapi.
And wacha nikwambie, Church of God,
the more you pray, the more vitu vinaenda mbali.
Ushaigundua hiyo kitu? Unaomba mpaka ule unasema, ai, ninaomba. Kama ni mume ndiye anakuwa mbaya sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Ushaienda maombi na kufunga
kwa ajili ya bwana awache pombe?
Ha? Ndiye anaendelea kukunywa sana.
Ndiye anaendelea kupiga sana.
Mpaka unasema hata wache maombi. Alafu unajua vile shetani anafanya. Wakati unawacha kuomba, anawacha kukupiga. Alafu unawacha maombi.
Wakati unaombea mwajiri wako awache kelele ama awache, ndio anaendelea sana.
Pastor Oma na mimi kwa ajili yangu sijui nini basi siku hizi na yeye.
Amekuwa mbaya kwangu sana.
Naomba amini tunaomba. The more tunaomba, the more anakusukuma sana. Lakini wakati umekaa nyumbani ako vizuri na wewe.
Alafu unasema sasa kama sijaomba na niko sawa, heri niwache maombi. Those are the distractions. So kama wewe ni mjinga kiroho, unasema siombi, niwache maombi ndio niendelee vizuri. The more you pray, the more unachimbua adui na nguvu za giza.
By the way, kama unaomba na hujakataliwa, hujaomba. Kama unaomba na bado watu wanakupenda, hujaomba.
Amen. Kama wewe ni intercessor haujafukuzwa kwa
kanisa ya kwamba hatukutaki hapa haujaomba, maana yule ambaye anayegusa Mungu ni adui ya shetani.
Tunataka uombe na unabembelezwa. Usicheze na huyu mama wetu Mary. Huyu ndiye ameshikilia hii kanisa, watu wanakupenda. In other words, unaomba kwa kiwango cha watu. Mimi nimekataa kuomba kwa kiwango cha watu. Sitaki unipende, maana hata ukinipenda hakuna mahali utanipeleka.
Amen.
Na kama unaomba ili upendeze watu, I'm
sorry.
Yesu asifiwe. Amen. Kanisa mingi wanataka wabembelezwe, kwanza waombezi na waimbaji. Ati wakiongelewa vibaya wanaenda. Basi wanaenda wanajikwaza. Pastor enda wakuamue. Mimi siwezi. Siwezi kuamua. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani anataka huyu mama kwa sababu anaomba na anaomba ndani ya mwili. Anafanya dhambi. So yaani tusimkemee. Tutakukemea ukitaka kwenda uende. Kwa sababu wewe hauwezi bila Mungu na Mungu anaweza bila wewe. In fact, we don't need people in the church, we need God in the church. Hiyo utasema amen.
Amen.
Yesu asifiwe. Amen. We need who? God. God of people, not people of God. Aha. Hiyo theology kwaje Kisani? We need people, we need God of people, not people of God. Because when we have God,
God will bring people. But when we have people of God, people of God watalalamika. Na kazi yao ni kugongana. Church of God, listen to me, church. We need to be connected to God because minus God we are nothing.
Yes.
Nisikize. You know, pastor, bila watu utasimama. Washiriki, bila pastor utasimama. Lakini bila Mungu hatuwezi simama. Sikiza nikwambie, we need to be connected to God because minus God we can never survive. Huwezi survive bila Mungu. Huwezi survive bila Mungu. Unaweza survive bila bwana yako. Unaweza survive bila pastor, lakini huwezi survive bila Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mikono hivi. Alafu waambia watu wenye wamefunga, toa huyu msichana hiyo kitu ameweka hapo, analalalala hapo. Toa hiyo kitu. Ni mama ama ni msichana? Yote.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, Church of God, Jesus gave us, mahali tumesoma hapa, Yesu anatupatia ujumbe ya nguvu sana. Anajifananisha pamoja na mzabibu pamoja na matawi, na anasema, na akaleta mfano ya zabibu pamoja na matawi, akawawekea pamoja, akamwambia ya kwamba unaona hii zabibu, mzabibu pamoja na matawi, tawi kama haiko ndani ya mzabibu, hiyo tawi haiwezi ikasurvive.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanisa la Kiara tunahitaji tubaki na Mungu. Ili tufaulu katika huduma, ni lazima tubaki na Mungu. Pastor, usibaki na watu. Pastor, usibaki na viongozi. Baki na Mungu. Haleluya. Washirika, msibaki na pastor. Hakuna sema ninataka nibaki na pastor. Sitaki nibaki na mtu, nataka nibaki na Yesu. Sitaki nibaki na viongozi, nataka nibaki na Yesu. Maana ninapobaki na Bwana, mimi ni zaidi ya mshindi. Ninapobaki na Jehova, mimi nitazalisha. Tukitaka kukua kanisa, lazima tubaki na Bwana. Sema ninabaki na Bwana. Sema ninabaki na Bwana. Sema haleluya. Unapobaki na Jehova, hata watu kukataa, utasonga mbele.
Hey. You cannot survive
alone. You cannot survive with your parents. You just survive with Na Mungu ambaye ana uzima. He is the source of our life.
You know the source. Source, kila kitu inapatikana pale.
God is our source of everything.
Ukitaka ndoa mzuri, Mungu ako nayo.
Ukitaka kazi nzuri, Mungu ako nayo. Ukitaka huduma nzuri, Mungu ako naye.
Hakuna chenye Mungu hana. Yesu asifiwe.